Chunya oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Chalamila, mawaziri, Naibu Spika na wote tuliokusanyika hapa Chunya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, na leo kuwa nawe katika ziara hii ya kuona maendeleo makubwa uliyofanya ndani ya miaka hii mitatu ya uongozi wako. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie dakika chache tu kueleza umuhimu wa mambo ya nchi za nje katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, umesisitiza diplomasia ya uchumi, na ili tuweze kuendeleza diplomasia ya uchumi ni lazima sisi watu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje tushiriki katika shughuli zote ndani ya nchi, kwa sababu watu wengi walidhani mambo ya nchi za nje maana yake ni siku zote kuwa nje. Hatuwezi kuwa nje bila kuyajua ya haya ya ndani. Lazima tuwe ndani ili tupeleke huko nje. Kwa ile hali ya kuzoea kumuona waziri wa mambo ya nchi za nje kila siku yuko nje imebadilika sasa. Huyo waziri pia mtamuona humu ndani pamoja na Mheshimiwa Rais, ili ajue matatizo ya humu, ili akienda nje ajue anakwenda kusema nini na kutafuta nini. Na kwa nyinyi wa mkoa wa Mbeya, makubwa ambayo Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje itayafanya, moja ni kuhakikisha kama alivyosema Mheshimiwa Rais jana, kukuza utalii, kutumia kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Songwe. Mmepewa utajiri mkubwa, tutumie sasa huo kuleta watalii. Na Mheshimiwa Rais, nitoe taarifa, watalii 1000 waliokuja kutoka Israel baada ya wewe kuamua kufungua ubalozi wa Israel wameondoka jana, na wameshukuru sana na wamesifia sana walioyaona Serengeti na Ngorongoro. Sasa watakapokuja tena tutawaleta Kitulo, tutawaleta Udzungwa, tutawaleta Ruaha ili waone pia ya huku, ili Waisraeli waje Serengeti, Ngorongoro, lakini waje Kitulo, waje Udzungwa, waje Mbeya waone. La pili ni kuhakikisha tunazitumia ndege, Mheshimiwa Rais, zilizonunuliwa na wewe 8 kupeleka mazao kutoka mkoa wa Mbeya nje ya nchi, yawe ni maharagwe, yawe ni maparachichi, yawe yote haya. Na tatu, kwa hapa Chunya, mara mtakapofungua soko la madini, nyinyi wachimbaji wadogo wadogo mtakapoanza kuuza dhahabu zenu, kazi ya Wizara ya Mambo ya Nchi ya Nje sasa chini ya uongozi wa Rais Magufuli ni kutafuta wanunuzi kutoka nje ili waje wanunue dhahabu hiyo kutoka kwenye hayo masoko. Kwa hiyo nawahimiza, leteni madini yenu kwenye hayo masoko. Kazi ya wizara yangu chini ya Rais Magufuli ni kwenda kuwatafutia watu wa kuja kununua madini hayo moja kwa moja. Na tayari naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Qatar alikuwa hapa, na mazungumzo yanaendelea kati ya nchi ya Qatar na Wizara ya Madini ili madini ya wachimbaji wadogo wadogo yanunuliwe moja kwa moja na watu kutoka nchi za Uarabuni. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, ni kusukuma maendeleo ya Watanzania na sio kama mlivyozoea kukaa angani. Tutakaa hapa ardhini, lakini tutahakikisha tunafanya kazi hiyo kubwa. Na niwape taarifa, Mheshimiwa Rais, wote mnafahamu hakuwa mtu wa kusafiri nje mara nyingi, na alieleza kwa nini. Lakini juzi amefanya safari ya mafanikio makubwa sana nchini Malawi. Mapokezi aliyopata Malawi hayakuwa ya kawaida. Upendo aliopata Malawi haukuwa wa kawaida. Kwa hiyo mnaona Mheshimiwa Rais sasa ameanza kufanya safari nchi za nje, safari za kimkakati, safari zenye lengo la kutufungulia milango ya kufanya biashara, milango ya kuleta maendeleo, sio kusafiri kwa sababu ya kusafiri tu. Kwa hiyo tuendelee kushikamana naye kuleta maendeleo ndani ya nchi, na sisi tutahakikisha huko nje tunazidi kufanya mambo ambayo yataendeleza uchumi wa nchi yetu na maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Chunya oye! Chunya oye! Asante sana.